Kutoka 15:3. We unayeogopa historia za watu kwa sababu umeambiwa hao watu ni wababe wa vita, hao watu watakuchakaza, hao watu watakuvuruga. Nataka nikuonyeshe ya kwamba wote waliosikia kutoka kwa Bwana juu ya kufanya kusudi fulani, hatutaangalia sura wala historia za watu ili kwenda kuitimiza kile ambacho Bwana ametuambia, kwa sababu tuliye naye ni watofauti kuliko hizo historia wanatupatia. Tukitaka kwenda kufanya biashara, wanatupa historia za watu waliowahi kufanya biashara kama hiyo wakafeli. Na kwenda kuchukua mahindi Iringa ulete da. Hey. Muulize fulani aliendaga kuchukua mahindi, tena alienda na hela ya mkopo, ikauzwa nyumba yake, watoto wake kidogo wauzwe, akanusulika kidogo, aende jela akanusulika. Sasa hivi amepanga Buza kwa Lulenge. Akisha kwambia hivyo, we uliyesikia kufanya biashara ya namna hiyo, nini kinatokea? Unaingia ubaridi, unasema kama ndio hivyo, siwezi kuifanya hii biashara, acha nitafute kitu kingine. Unaacha ile biashara, unatafuta kitu kingine. Lakini kumbe Mungu anakusemesha wewe kwa sababu anajua kupitia biashara hiyo kuna kitu kinaenda kutokea. Lakini kwa sababu iko historia ya walioshindwa, tunaacha hilo kusudi kwa sababu kuna watu walioshindwa. Nisikilize, hata kama Goliati alikuwa anatisha, hata kama Goliati alikuwa mbabe, hata kama Goliati alikuwa jeuri, kinachompa jeuri Daudi ni kujua kwamba historia ya vita tangu ujana wa Goliati haintishi, kwa sababu niko na Bwana wa vita. Haleluya.